Bwana vipi?
Asante sana, siku umeiona bana. Leo ni Ijumaa, Mei 26, baraka.
Bwana Ijumaa wanasema Ijumaa Mubarak.
Kesho ni Jumamosi, usiseme kesho Jumapili, kera
Kabisa. Swadakta kabisa kabisa. Naam, mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, ni kipindi kingine tunakuletea uchambuzi wa magazeti. Sisi ni wachambuzi wako wa magazeti ndani ya magazeti.
ya magazeti.
Naam, kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii, tunakuomba gusa neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kila zinapojiri. Naam, sadakta,
Naam, sadaka sadaka.
mimi ni wako Wanyakitondo.
Na mimi ni mtangazaji wako Wakaseki.
Naam, bila kupoteza muda, twende moja kwa moja.
Acha twende. Habari kubwa leo, mpenzi mtazamaji, utaziona.
Ndiyo.
Simba washusha kifaa, Yanga wanogesha minoti. Simba washusha kifaa, Yanga wanogesha minoti.
Ni noti.
Bila kupoteza wakati, bila kuruzi time, bila kupoteza muda, bila kujisongotoa songotoa, acha tuanze.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Mwana Spotenga, Mwana Spoti, kazi tano za Messi, sio Messi Lionel, no, Messi.
ndiyo. Mels.
Simba alifundishwa na bosi wa Man United.
Sadakta, Mwamba.
Mwamba huyu,
Mwamba ana mbinu tano za kusaka vipaji na amefundishwa na kocha wa Man United.
mwamba amefundishwa ni bosi kocha waliangusha
Boss wa Man United. Yaani ni mtaalamu, na hao wataalamu ndo wale wanapenda kutembea scout.
scouting yeye anatoka Kagera anapoangalia mechi ya Yanga Mtibwa, kwa nguvu lazima awe mtembeaji.
Yaani kwa mguu, kwa mguu. Yaani ni wataalamu sana kutembea. Chocho zote wanazijua.
Chocho mpisho ho za Tanzania, Afrika Mashariki.
Chocho zote. Mels kusaka vipaji Simba.
Messi anaitwa dada, sio dada, dada.
Ndamba.
Yeah.
So that, ndio.
Habari inaendelea kwa Mwanaspoti kwa kusema jeuri ya pesa, jeuri ya pesa, ya pesa, bilioni 4.7 zitakazopatikana Yanga milioni 63 kila mchezaji,
Ndio. Jeuri ya pesa. Ndio. Kila mchezaji milioni 63.
63.
Nilichelewa wapi kwa mwanasoka?
Nichelewa wapi kwa mchambuzi?
Baba.
Na ofa yetu ya ndege iko pale pale.
Ale, lazima tukashuhudie. Ndio.
Mabosi watinga kambini, waandaliwa hoteli ya kishua zaidi.
Zaidi.
Yanga mshindo wenyewe, mmewekewa pesa,
Yaani ile hoteli, ile hoteli ni ile hoteli ya hadhi ya nyota 3 au 5.
tua pesa jumla nyota 8 3 5 8 wanapewa, wametoa pesa, watamwaga hela milioni 63 kwa kila mchezaji, si ya kukosa hiyo.
Twape zote. Ya kishua hiyo. Nyota 8. 3, 5, nyota 8. Waandaliwa mabosi. Hela za kutosha. Hiyo sio kukosa.
We shabiki wa Yanga, support the club yako, the Young African Sport Tenga iweze kufanya vizuri, pia usubscribe channel letu, uendelee kupewa mambo kama haya, mamilionaya Yanga na Liboserera Simba limekula lijembe pale.
Dila DBTV tena hapo, support hapo iliweze kupata mavitus. Mambo ya ndani ndani yaliyojificha mamilioni. Baba sisi
Mayele kawachana za mapema
Wasiwe wanakamia mechi kubwa tu.
kabisa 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 kabisa.
Mwe mnakamia na mechi nyingine. So mnakamia Simba, mnaikamia Yanga
Kamieni na Mwadui FC, kamieni na Mtibwa FC,
na Mwadui FC. So mnakamia kamia tu mechi kubwa tu.
kamieni na EF,
Kamieni zote, msiache kitu.
ili na nyinyi walau mje mchukue nafasi ya tatu, ya tatu au bingwa.
Nafasi hata ubingwa kabisa.
Haya, tatu na ubingwa wa Wamachinga Spoti, Wamachinga Spoti.
Hiyo wao nafasi. Spoti.
Wanamwelezea mtaalamu wa kusaka vipaji aajiriwa Simba, yule Mercy Dada,
Yule yule Mercy Dada. Twende kazi. Chana naye.
Head of Scouting.
Mwamba.
Wachezaji wa timu ya USM Alger wote wapo kwenye simu
Wote wapokonywa Simba.
makubwa,
Yaani
hatutaki wauze mechi. Wapokonyeni simu, wake zao, watoto, jezi, wanafungwa.
licha ya kupokonywa Simba.
Simu hazitoshi, chukua hadi jicho lake asione jezi, chukua jicho asione jezi ya Yanga, chukua jicho asione GSM, chukua jicho asione nembo ya Afrika iko maeneo hapa.
Simu hazitoshi. Hadi boxer, hadi pua lisinuse, hata kula ziba mdomo, kudadeki, hata masikio kusikia sisikie.
Chukueni hadi gari lenu.
Pokonyeni vyote, afu tuone mtafaidika Jumapili kitanuka.
Ni Jumapili kichapo. Yanga
Ndio.
taifa tashwishi. Yanga yaanza kumkabili Feitoto kwa utovu wa nidhamu. Utovu upi ameweka wa nidhamu? Ametovua nini kwenye nidhamu? Amefanya kipi kwenye nidhamu?
Ametuvua kitu kikubwa kabisa, na kinacho ni kila anaomba msaada, tumchangie kwenye Tigo Pesa.
Kwenye nidhamu ametovua nini? Mwambie. Kweli.
Aliyaona mwenyewe tindi, ameyataka mwenyewe tindi, tindi, cha apewe
Kayataka mwenyewe tende, kachagua mwenyewe tende, acha apewe utovu wa nidhamu. Na watamshtaki kwa sababu wanamlipa mshahara kwangwe kuanzia mwezi wa kwangwangwe, hataki kuingia kambini.
atapambane kila kitu, kila kitu.
Sasa ni mtovu wa nidhamu.
Huenda hata na posho anapewa.
Kwa nini haji kambini?
Ni mtovu wa nidhamu, anajiona amekuwa.
Namkumbusha bwana mkubwa, bwana mdogo, vyote sawa.
Feitoto, Feitoto, kwanza wewe ni mtoto, usio na
Feitoto, usisahau ulipozaliwa kwa kizingishio cha unapolelewa.
shauri yako.
Mshambuliaji wa AS Vita ya DR Congo DRC hapa kwa kina Mayenge, Mayere, Inonga, Inoki, Bangala na Daktari sema huko Jezu Morocco Kisindawise, na kule pembeni kuna mwamba nani kule Yangiwa Afrika Romari Mtambara, mzee wa kumwaga majaru, wa kumwaga miunga.
Morocco Turbo Master wapi? Romarisa, waziri wa maji Mutambara. Mwaga maji, waziri wa maji anasemaje huko?
Eriki Kabwe kutua Simba Deportivo Club.